Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumamosi, ikiwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, hasa zaidi katika dirisha kubwa ama heka heka na tetesi mbalimbali katika dirisha hili kubwa la usajili ambalo limekwisha kufunguliwa rasmi katika timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara kwa ajili ya msimu mpya wa 2024-2025. Na taarifa leo ni taarifa ambayo imezua utata, ni juu ya swala zima la utambulisho wa mchezaji wa kwanza mpya wa Simba Sports Club ambaye ni huyu ni beki kutoka kule Coastal Union akiitwa LameckLawi, ambapo usajili wake umeweza kuingia doa ama umeingia na mashaka, na watu wamekuwa wakizungumza sana na wengi wakisema kwamba uongozi wa Coastal Union hakuweza kumuuza mchezaji huyo, lakini wengine taarifa zikatoka na kwamba kiongozi mmoja wa Simba ndiye aliweza kuvalia njuga swala hilo na mpaka kutimiza dili la kuweza kumsajili beki huyo kisiki ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini hapa inafahamika kuwa klabu ya Coastal Union hawakumuuza LameckLawi kwenda Simba, ila kuna kiongozi mmoja mwenye nguvu ndiye aliyesimamia dili hilo na mpaka kukamilika, kwa maana LameckLawi kwenda Simba Sports Club, na pia kukawa na makubaliano ya namna ya ulipaji wa pesa hiyo. Simba Sports Club wakufuata namna ya makubaliano waliokubaliana na kiongozi huyo, kwa maana kwenye suala zima la ulipaji wa pesa hiyo waliokubaliana ya usajili. Sasa taarifa njema kwa Coastal Union ikaja kutoka Uingereza baada ya mmoja klabu iliyowahi kucheza ligi ya EPL kupeleka ofa kwa kubwa sana, na naona huku pia kama watampa kwenye makubaliano ya mkataba wao wataweka kipengele cha Coastal Union kuendelea kunufaika usajili wake kila atakapokuwa anaenda ama kuuzwa. Kwa sasa uongozi wa Coastal Union wanatambua ama unatambua LameckLawi ni mchezaji wao halali na wapo katika hatua za mwisho kukamilisha dili la Lawi kwenda kule Uingereza. Sasa swali linakuja, picha walizompiga wataposti lini? Kama ilivyokuwa kawaida na ada, mchezaji akitambulishwa basi wanakwenda kupiga picha za utambulisho ndani ya klabu hiyo mpya ambayo wameweza kusajili. Lakini sintofahamu ni kwamba kuna ofa ambayo iliweza kutumwa ndani ya Coastal Union, LameckLawi ikitakiwa na moja kati ya klabu inayocheza kule ligi kuu England, kwa maana EPL ambayo haijafahamika na haijawekwa wazi, lakini Simba wakaingilia dili hilo haraka. Lakini swali linakuja sasa, picha walizompiga LameckLawi wataposti lini? Lakini kwa undani wa taarifa hii basi nasema lisemalo lipo, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Ni follow kule Instagram, napatikana kwa jina moja la official Mucha Msanoaji.